Wasanii wa muziki wa Bongo Flava kutokea Tanzania wamekuwa ni watu ambao wanakuwa wanaufanya muziki wao uonekane kwamba ni mwepesi kutokana na mashairi ambayo wanakuwa wanayatunga, lakini pia designer tofauti tofauti ya wimbo ambao wanataka kuutoa, na hii imekuwa ni nyepesi zaidi hasa kwa msanii Rayvanny Vanny Boy, mmoja kati ya wasanii ambao walifanya poa zaidi walipokuwa WCB, lakini baada ya kujitenga na kuweza kuondoka katika lebo yake ya Next Level Music wameendelea kufanya poa zaidi. Lakini moja kati ya wasanii ambao huwa wanafanya bana remix nyingi au na collab nyingi za wasanii ambao wanakuwa wamekwisha kufanya ngoma zao ni Rayvanny. Ni moja kati ya watu ambao wakisikiliza tu nyimbo ya mtu alafu akaona kama kuna kitu ambacho kinaweza kikaongezeka hapa. Ni mtu ambaye huwa hafungi lakini pia huwa hajifichi na kuweza kufanya remix ya wimbo huo. Sasa amekuja na comeback nyingine mpya kabisa, moja kati ya nchi ambazo katika Afrika zinafuatilia pia mziki wa Bongo Flava, nikimaanisha hapa Tanzania, ni Kongo. Ni moja kati ya nchi ambazo pia watu wake wengi wamekuwa wakiufuatilia, lakini pia kuna baadhi ya wasanii ambao wako Kongo pia wanapenda mziki wa Tanzania. Kuna wasanii ambao ni wa Kongo lakini pia wanaishi Tanzania, wanafanya collaboration na Watanzania kama kina Christian Bella, watu kibao kina Pacho Mwamba, lakini pia wao wamebase sana katika swala zima la movies, lakini hii yote ni sanaa. Sasa msanii Rayvanny bana, kuna kionjo kakitumia kwenye Instagram yake bana, alikuwa amepost ni takriban kama masaa matatu tu, alafu ameonyesha clip hii akiwa na dancers wake pale pembeni kwa nyuma wakionekana wanacheza kwa vibe kabisa. Lakini miondoko ya wimbo huu umekuwa ni kama kwa kibolingo fulani au zile nyimbo za Kikongo. Kwa wale ambao wanafuatilia sana nyimbo za Kikongo, ukisikiliza nyimbo hii ya Rayvanny utajua kabisa hapa kuna maudhui ya Kikongo mengi kabisa. So alipopost clip hiyo akawa amesindikiza na ujumbe wake katika Instagram yake, akaandika kwamba "Do we have people from Congo here?" Akaweka viulizo, alafu pia akachapa bendera ya Congo pale. "Let me see comments on your country," akamtagi pale, akaandika hashtag mabondo from King, akamtagi pale Freda Boli, lakini pia at Rayvanny akaweka alama za chui, bendera ya Tanzania ikawa imewaka, alama za moto zikawa zimetisha kinoma noma. Lakini pia ni muda wa kugawana umaskini, twende kazi, akaweka alama za moto, lakini pia akaiweka bendera ya nchini Kongo. Lakini imeonekana kwamba ni moja kati ya support ambazo pia anaweza kuonyesha kutokana na wimbo huu anataka ufike viral, lakini pia uende mbali zaidi kwa kuweza kuonyesha bendera hizo za Kongo. Lakini pia ukiangalia clip hiyo ambayo amekuwa amecheza, wote kuanzia yeye pamoja na madancers wake wote wameweza kuvalia t-shirt ya juu au jezi ya nchini Kongo, ya timu ya taifa ya Kongo wameweza kuivana. Hiyo itakuonyesha kwamba goma hili hapa linaweza kuondoka. Ameondoka na miondoko fulani ni mitamu sana. Nikikuonjea kidogo nakwambia "I want my beer, hey, my beer, I want my beer." Moja kati ya mistari ambayo imeweza kuhusika kwenye ngoma hiyo ya Rayvanny Vanny Boy. Fuatilia kwenye all platforms za Rayvanny utaona ngoma hiyo, lakini pia kwenye platform zote nyimbo itakapoweza kuachiwa kila mmoja ataweza kufaidi. Hii ni kuendelea kutufuatilia na hii ni kuonyesha zaidi kwamba muziki wa Tanzania unazidi kuvuka mipaka zaidi na wasanii kutaka kuweza kufika mbali zaidi hasa kwenye nchi za Afrika Mashariki, lakini pia ukanda wa Afrika kwa ujumla. Kwenye Instagram yangu, Facebook pamoja na X natumia kama Zildad kabisa. Chao.